Bwana mchungaji, mambo vipi?
Mungu ni mwema sana.
Mtani kapotea, wewe una furaha. Siri kubwa ya mafanikio ni nini?
Sasa hivi Yanga lazima endelee kudrop. Lazima kushuka, maana wachezaji wale washafika kwenye piki. Kama wamefika kwenye piki hawana jipya tena. Mtu kama Pacome, mtu kama Chama, mtu kama Dube, mtu kama Azizi, wale hawezi kuwa na kipya tena sasa hivi, wana drop.
Pacome lakini mnamtaka nyinyi
Hizo ni habari ambazo watu wanazusha tu. Sisi hatuwezi kuchukua watu chini ya miaka 23. Maana Simba tunaitengeneza kwa ajili ya miaka 10 ijayo. Ni Simba ambayo itakuwa back to back, tutakuwa tunachukua ubingwa wa NBC pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo huu mpango si mpango, na kocha wa Simba amekuja kwa ajili ya mpango wa muda mrefu kuliko watu wanavyofikiria. Simba hawezi kuchukua watu ambao umri umekwenda, maana programu hii ni ya muda mrefu. Na tumejigundua ni wapi tulikuwa tunakosea. Sasa hivi tumeanza moja kwa ajili ya Simba kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho na mwaka unaofuata kuchukua ubingwa wa Afrika pamoja na kombe la NBC. Sasa hivi tukikutana na timu za ligi kuu ya Tanzania zinapata tabu, maana aina ya wachezaji tulionao ni wachezaji ambao umri wao ni mdogo, kama unavyoona Barcelona mpya inayotengenezwa sasa hivi.
kwa magoli yale ya jioni.
Sio magoli ya jioni. Sisi level yetu sasa hivi tulipofikia kwa aina ya ujenzi wa timu tunaofanya, tungekuwa ni Simba ya zamani, hata hiyo sare kuipata ilikuwa ni kazi. Lakini tumepata timu bora ambayo wachezaji kidogo kidogo wanazidi ku grow, wengine wanazidi ku achieve. Mfano kama unavyomuona mtu kama Mutale,
Amumisi Chama.
Chama ndio kumisi. Mtu kama Mutale, mtu kama Mukwala wanarudi kwenye form. Baadaye tena hapo Kagoma kama Kipona namba 6 yake ile, mtu kama Mavambo, juzi umeona yule kama Karabaa. Yaani wachezaji wote sasa hivi wa Simba Sports Club wanafanya vizuri. Kumbe tatizo lilikuwa ni kuzoeana na kwa muda mrefu. Ndio maana mwalimu wa Simba anasema ifikapo Januari timu yetu itakuwa ni bora, itakuwa ni timu bora barani Afrika na kwenye ligi yetu ya NBC.
Simba imeonekana kuimarika kwa mapema sana, kwa haraka sana. Siri kubwa ni ipi kwa Fadlu Davids?
Ni vijana waga kwenye maelekezo wanashika haraka kuliko watu wazima. Tuligundua tulikuwa tumekosea. Ndio maana watu kama Chama kuondoka kwao sisi haikuleta shida. Maana programu yetu imeanza muda mrefu. Sisi mtu mwenye umri mkubwa ni miaka 25. Na sisi mtu mkubwa pale ni Ngoma miaka 28 ndio peke yake mtu, lakini wote ni vijana. Ni vijana ambao tunawategemea kwa muda mrefu kwa ajili ya kufanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Watu wengi hawajajua. Mimi ninavyoenda kwenye redio nyingi, televisheni nyingi, najisifia Simba kufanya vizuri ni age ya wachezaji, watu hawajajua. Age ya wachezaji inakupa nguvu na moyo kwamba hawa watafanya vizuri. Sasa timu kama Yanga Afrika wachezaji wametumika sana. Pacome katumika sana. Huyo Chama ndio usiseme. Yaani kama ni mwanamke au mwanaume kadhaa sana. Kwa hiyo umepata mtu ambaye tayari umri ushaenda. Mtu kama Mzize ndio vijana wangebidi wawe ndani ya Yanga Afrika. Lakini sasa Mzize kama Mzize ndio yuko peke yake, wengi hao kina Ucho ukiangalia umri umeenda. Kwa hiyo hawawezi kukupa kitu kipya tena. Haya mambo yalitokea ndani ya Simba Sports Club. Tulikuwa na wachezaji ambao umri umeenda, watu wakatuambia jamani Simba ina drop, wapi? Simba jamani inashuka hiyo, wapi? Mwisho wa siku ndio hao ulikuwa naona.
Wana Baleke kule.
Nasema hivi wale Baleke sio yule tena. Yaani Yanga imechoka kwa ujumla, ila watu hawajui. Mimi niwaambia Yanga amedrop hakunisikiliza. Juzi wakati nasema Yanga atafungwa na Azam, na hisi ni mtu peke yangu nchi nzima nilisema. Mimi peke yangu, hakuna mtu mwingine. Na bahati nzuri Yanga akafungwa. Na niwaambia Yanga na drop watu hawakusikiliza. Lakini sasa hivi wanasema mchungaji uliosema sasa hivi ametimia. Na nikamwambia na bado inabidi wafanye reshuffle Januari. Watafuta wachezaji wadogo waweze kuungana kina Mzize, lakini sio wale wakina Pacome kwamba watakupa kitu kipya. Usibabaike na ile goli. Yaani ni watu ambao wanakupa, yaani maji ya jioni siku zote unaweza ukayapata lakini akawa baridi, lakini haiwezi kuwa baridi muda wote. Kwa hiyo waangalie wachezaji walionao tena, hii si ingebidi nyamaze tu, lakini sasa haina jinsi, inabidi tu niwasaidie kwa njia hiyo. Watafute vijana. Dunia ya leo ni vijana, si watu ambao umri umeenda. Wewe angalia Barcelona sasa hivi ni vijana wadogo watupu. Juzi umeona watu wanavyokimbizwa. Umri mdogo miaka 17, 23, 22. Ndio Simba, ndio kitu ambacho anakifanya ndani ya Simba Sports Club. Na mwalimu wa Simba unavyomuona, na ukiangalia kwa ligi yetu na kombe la shirikisho, unaona Simba ikicheza na Zamalek finali. Hata kocha wa Zamalek aliulizwa, je, Simba from Tanzania ukikutana naye itakuwaje? Anasema ndio nategemea ndio nao finali. Kwa nini? Wameangalia katika bara la Afrika wachezaji, ukiangalia wengi au timu ukiangalia, timu yenye uhai ni Simba Sports Club. Maana ndio timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Tumeimprove vipi? Tumeimprove mechi ya Libya Tripoli tuliocheza nayo. Simba ikiwa mpya kabisa imeweza kutoa sare kwenye uwanja mkubwa kama ule na watu wakawa wamejaa karibu watu 70,000. Dar es Salaam Simba imekuja kuimprove, imeshinda goli 3-0. Kwa hiyo ni Simba ambayo inakuwa imeena grow.
Simba inazidi kwenda juu sasa hivi, Simba ishuki tena. Tofauti na Yanga, Yanga inazidi kudrop. Na wakibaki na maneno haya Yanga ni bora, watazidi kukumbuka. Maana mpira siku hizi unachezwa hadharani. Mpira hauchezwi gizani, unachezwa hadharani. Kwa hiyo Simba Sports Club mwaka huu tunaipa nafasi kuchukua kombe la NBC na kufanya vizuri zaidi barani Afrika na kombe la shirikisho.
So tunasema Yanga walipata kadi nyekundu juzi, mwamuzi alinyooka kabisa. Kwa upande wako wewe, ile ilikuwa penalti
Ile ilistahili ile kadi nyekundu ni sawa. Lakini jamaa alifanya vyote, seleka faulu. Kuweka faulu.
ile tuta ile ya Taps ya Msindo.
Mimi swala la tuta sisemei. Yaani ile kadi nyekundu ilienda sawa kabisa. Sawa kabisa. Yaani Arajiga sasa hivi CAF wanavyompa nafasi ya kuchezesha mechi ya kimataifa, naona anakomaa sasa hivi. Hataki kubalansisha, anachezesha ile haki. Na hii haki ingechezeshwa siku ya tarehe 20, ile tarehe 19, Simba na Yanga, Simba angeshinda. Arajiga angekuwepo siku zile tuta mbili zingekuwepo. Kwa hiyo mechi ingesomeka 2-1 ile mechi ya siku ya tajwa nani. Kwa hiyo Yanga Afrika mpaka sasa hivi ilikuwa yaani kuongoza ligi, Yanga sasa hivi ilikuwa nafasi ya 3 au ya 4. Kwa sababu hata mechi ya Geita ile goli nani Yanga alichukua kwa nyuma kwa goli ile kwa goli lile. Mechi ya Coast. Kwa hiyo ilistahili iwe sare. Mimi nakueleza vitu ambavyo ililazimika Yanga awe nafasi ya 4 au ya 3. Simba mwaka huu ni moto, watu walikuja kuimprove juzi.
Amuone hata nyinyi kule Zanzibar mechi na Azam mlibebwa zile offside za wazi kabisa, lakini refa walete
Yaani watu wanavyolalamika kuhusu marefari sio kwamba hawana makosa. Wana makosa, lakini kuna makosa mengine ambayo ni hadharani. Mbona kama zile penalty mbili za Simba zile, hata mtu ambaye hajui zile ni penalty. Hatujajua kwa nini alikataa. Sijui ni maagizo, sijui ni mahaba, sijui alitumwa, sijajua ni kitu gani. Alikataa goli mbili za wazi. Kwa hiyo ukiangalia ile mechi ya Zanzibar ambayo watu wanasemea, ni kweli referee alikuwa na mapungufu, lakini sio kwenye magoli yote. Kwa Azam tulifunga goli ngapi? Si goli 3. Basi tuseme goli moja tunafunga. Hizi mbili tuzifute. Maana yake marefari nao wana mapungufu. Haya mapungufu nao, lakini sio kama ile mechi ya Simba. Unajua watu wa Simba inatuuma kutokana na nini? Ni kitu ambacho kilikuwa ni clear. Kwa nini referee hakutoa penalty? Tukienda kwenye mechi ya jana, ile ambayo Yanga aliadhibiwa. Yanga alistahili kuadhibiwa sile goli moja tu. Ingebidi hata ziwe goli mbili au tatu kutokana na Yanga kushuka kwa kiwango. Ila watu wa Yanga wakubali. Mtakubali hivi vitu taratibu. Hata sisi tulikataa mwanzoni kwamba jamani Simba hiyo, jamani hiyo. Simba kina Saido hiyo tunavyoiona ya kina Boko imedrop jamani, watu wa haiwezekani. Simba timu kubwa, ila sisi tumestuka mapema, tumeamua kujirekebisha. Sasa niambie, dirisha dogo mwaka kesho. Mfano mtu anakuwa na Faisali namba 10. Unakuwa na mtu kama Kagoma namba 6. Unakuwa na Mavambo namba 8.
mfano au tayari mshamaliza.
Mimi tutokee tu mfano, tutokee tu hapa kama ikitokea kwamba Mavambo namba 8. Umeona bana, huyu Faisal anapeleka namba 10. Kagoma unampeleka namba 6. Winga huku unapeleka Mpanzu. Winga kule unapeleka tuishie hapo.
Kibu Denis au
Hii striker sasa hivi ambaye ni Mukwala ambao wanasaidiana na nani? Na Ateba. Hawa wawili tunachagua nani aanze. Kwa hiyo huku anaanza Mpanzu, kule unaweza kumweka Kibudi. Hapo hapo kumweka Kagoma, hapa juu kamweka nani? Faisali na Marane Mavambo. Beki kama kawaida huko Hamza atakuwa amepona. Ni Simba ambayo itatikisa barani Afrika mwaka huu naambieni. Kwa hiyo haya mambo tusiombee asitokee. Kama yatatokea kutakuwa na maafa kwenye nchi yetu. Maafa ya nini? Simba kila atakayekuja atakuwa ni 4-3, 4-3. Ndio maana mwalimu wa Simba anasema ifikapo Januari Simba hii itakuwa ishikiki. Na picha tumeiona leo hii Simba anaenda prison, anacheza prison anapata matokeo. Hiyo Simba atakiwa kwenye ubora kwa ipate matokeo. Imeshinda sana sare. Juzi umeona Kigoma. Vijana wadogo wanakuja kuamua mechi dakika za jioni. Hii ndio maana timu kubwa. Yanga umeona jana kinachofanyika. Yanga wanafungwa na yule bwana Sila. Sila hajaanza kuwafunga leo. Kaanza kuwafunga mechi nyingi, sio ile jana.
kama kawakodi
Yaani kama kawaida lazima waweke Yanga Afrika. Yanga wakuamini kutokana na jinsi wao walivyokuwa wamejiseti. Mpaka washabiki wao mpaka leo hawaamini kilichotokea. Lakini ukweli ndio huo. Kwa hiyo sasa hivi kuna gap ya pointi 2. Simba kapata nguvu kwamba ubingwa anachukua, Yanga Afrika sasa hivi lazima aendelee kurudi nyuma. Na bado shughuli bado inaendelea. Na hiyo duru la pili tutauliza Yanga walitufungaje ile goli moja? Na refa sasa kutoka nje ya nchi, sio refa wa hapo.
sio Arajiga,
Au wapi? Hatutaki tena malalamiko. Refa safari atatoka nje ya nchi. Kama mtu anakwatuliwa kwenye box lazima aweke penalty.
lakini si mnaamini Arajiga ni bora?
Nasema hivi, dabi hatutaki kubeti tena.
Yeye.
Hatutaki kubeti, tunataka refari kutoka nje ya nchi. Kama watakataa, sisi tutaamua hiyo mechi tuwape Yanga pointi 3 ama goli 3. Ile refari na safari lazima atoke nje ya nchi. Hatuwezi kumpa Arajiga wala sio asasi sio nani. Hatutaki tena. Maana hawa watu wanakuja kwa maagizo.
Wewe haiwezekani eti mtu ndani ya box mtu anakwambia twende. Haya, mara ya kwanza basi akuona. Mara ya pili, haya basi nje ya faulu inapigwa, simekata penalty. Wewe inafungwa bado unakataa. Sasa hiyo ni nini? Kwa hiyo ni mapungufu ya marefari wetu ambao wanaishusha ligi yetu. Ligi yetu ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini kwa jinsi wanavyoendelea wanazidi kuharibu ligi yetu. Kwa hiyo kwa ujumla sasa ile general, watu wasihangaike, Simba ni bingwa safari hii kwa kombe la NBC Tanzania. Na Simba atacheza fainali na Zamalek kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo iweke, utasema bwana mchungaji miaka ile mwaka jana alisema na kweli ametokea. Kama hii ya jana. Ya jana nilimwambia Yanga anakufa, watu hawakuamini. Tena kwenye kipindi watu hawakuamini. Bwana anakufa, nikamwambia Yanga anakufa. Baada ya mechi nchi nzima mchungaji, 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 mchungaji. Kwa hiyo anayekuambia unahifadhi, ukihifadhi atakupa faida siku zijazo. Hii ya jana mpaka watu ambao kwa wanijui wengine wasema mchungaji mbona sasa hivi anazungumza vitu vinakuwa, ngambia nyinyi mnaona hapa, mimi naona mbali. Kwa hiyo ninachokuambia Simba atachukua ubingwa wa ligi kuu. Hii nayo baki nayo kwenye Hansard. Ili ikifika useme mchungaji alisema. Mchungaji mimi sasa hivi sibahatishi, nasema vitu vya kweli. Maana mimi naona mbele zaidi.
Bwana, shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki sana.